Za saizi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia siha njema ya kuweza kuwa hapa kwa pamoja. Naitwa Agustino Fulgence Ngamesha, ni katibu mkuu wa kamati ya mashindano ya GETS International Tournament. Tumepokea masikitiko makubwa sana ya kifo cha moja wa official wa timu ya CFC Amani kutoka Kongo ambaye ni photographer amefariki asubuhi ya leo akiwa kwenye ndege wakitokea Senegal kwenda Ethiopia na kutokea Ethiopia kuja Tanzania. Tumepokea kifo hiki kwa masikitiko makubwa sana. Kipekee tunaungana na familia na wadau wote wapenda mpira kwa kumwombea heri ili Mwenyezi Mungu aweze kumpumzisha salama. Lakini vivyo vivyo, baada ya kutokea tukio hilo, sisi kama wanakamati tumeona itapendeza sana vile vile kuweza kuhairisha mashindano yetu ya GETS International Tournament. Kwa hiyo naomba nitangaze nikiwa kama katibu mkuu wa mashindano kwamba tumepeleka mbele mashindano yetu kuweza kufikia tarehe 25 mpaka tarehe 4 Septemba mashindano yetu yatafanyika. Sababu ni mbili tu. Sababu ya kwanza kwa timu za Kenya ambazo ziliconfirm kuweza kushiriki, lakini tunajua kwa sababu ya changamoto ya federation yao kuwa suspended imeweza kidogo kuwa burnout kuweza kushiriki kwenye mashindano yetu, lakini tunategemea baada ya uchaguzi kuweza kufanyika na tarehe hiyo mpya ambayo tumeipanga, kila kitu kitakuwa sawa na wataweza kushiriki. Lakini vile vile sababu ya pili si ungwana na si upendo, kwa sababu ya mwenzetu kaka yetu ambaye kutoka CFC Amani amefariki na sisi tukaendelea. Kwa tumeona pia ni busara sana kuweza kujipa muda kuweza kipindi hiki ambacho ni kipindi kigumu kuungana na familia wapenda mpira na raia wote wa Kongo kwa kifo cha mpendwa wetu. Lakini vile vile katika kuweka kitu kwa ukubwa zaidi mashindano yetu, tumeona pia tupate nafasi ya kuweza kusogeza mbele kwa sababu tumepokea maombi mengi sana kutoka timu mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba tukisogeza mbele mashindano yetu yatafanyika kwa ufanisi mkubwa, lakini vile vile pia itatoa fursa na nafasi kuweza kwa timu mbalimbali kutoka nje ya Afrika na ndani ya Afrika kuweza kushiriki. Kwa kipekee niweze kukaribisha wadau wote ambao wana imani au wanatamani kuweza kuwa partners kwenye mashindano yetu. Milango bado iko wazi, tunawakaribisha kuweza kufanya kazi na nyie, tukiamini kabisa kupitia platform hii ya mashindano ya GETS International Tournament, basi malengo yenu na kila kitu chenu kitaweza kufikiwa zaidi ya 100%. Nawakaribisha sana tuweze kuungana kwa pamoja, lakini tumuombee mpenda wetu ili aweze kupumzika kwa amani. Lakini pia kipekee zaidi niweze kumtambulisha manager wa CFC Amani, Mr. Kapo. You are most welcome in Tanzania.
Thank you to Mr. Secretary. I'm here because of the tournament. You know, every time if the team want flight, me, I go first. That's one I will here early. But one start the tournament Friday, this Friday. But it's bad news for us. One of us is died. The team come from Senegal. When we go to Addis Ababa, and our photograph is dead.
Addis Ababa.
That one we decide to go back to our country, to Congo. But me, I was there already. That one I'm here with secretary, the boss, and I spoke with him, and now we change the program for tournament. I think he changed the tournament, the program for us because one of us is dead.
Donc I think it's good news for us. But what I can say though is that's what I want to say to all people from Tanzania and other teams already prepare for the games. But maybe I think we can wait until September if everything is okay. Thank you.
Okay, thanks. We feel very sorry for your loss. We are always together. We as human being plans, but also God has also some plans. So thank you. Asanteni.